Asante sana, nimeshinda vyema.
Umeshinda namna gani? Karibu sana studioni. Joakim, are you okay?
Yes.
Nitaanza kwa kuuliza, yapo mengi ambayo yanaendelea, lakini nitaanzia hapa kwake Profesa Kithure Kindiki. Umekuwepo uvumi, sijui ni uvumi ama umethibitishwa, nitasema ni uvumi kwa sasa, maanake yeye mwenyewe amekataa, akasema mnapenda fake things, mnapenda uongo, mnapenda kuuza propaganda, lakini fununu zipo kwamba anakatwa mamlaka kila uchao. Na nikimsikiza Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wa rais anasema nilimuonya kitambo, hata kabla aingie kwa hii ofisi, kwamba hili lingetendeka. Wabunge kutoka eneo lile la Mount Kenya East, manake saizi tuko na East, tuko na West, and like before, wanasema wakitujaribu they will see us.
Yes.
West inasema bring it on. Tumeona akina Waiguru propping up their bids kwamba wao wanaweza kuchukua hiyo nafasi.
Yes.
Tumeona wengine wakimwambia Kindiki, hata hakuna kitu umefanya. Nilimuona mbunge wa Ndia George Kariuki akijaribu kumwambia hakuna kitu umefanya. Hii inakaa kuna moshi.
Palipo moshi hapakosi moto.
Ehe.
Lakini nafikiri kwamba kwa hii story ya Kindiki tunapata mafunzo kuhusu mahusiano, ya kwamba ukiona mtu ambaye amekuwa na mahusiano yake na partner wake mwingine yamekuwa mahusiano ambayo yana msukosuko, wakaja wakawachana, we naye ukaja kwa kupendana naye, usidhani kwamba kile kilichomkuta mwenzako wa kwanza wewe hakitakukuta.
Ehe.
But again,
Yes.
ndugu yangu Kindiki ni mtu ambaye ako na akili zake, na wakati wanasema kwamba mlima upasuke katikati, kwamba kukuwe na west na east, Kindiki anafahamu kwamba the mountain is more important to him ikiwa united than when it is split into two, kwa sababu kuna wakati atahitaji huo mlima ukuwa umeshikana ili afanikishe maazimio yake, na anaelewa kwamba unapopasua huo mlima it's more disadvantageous to him than an advantage to him.
There is what we call tyranny of small numbers. And probably akisplit mlima nusu, na mlima West wakae peke yao, na hizi nambari za hawa walio katika mlima wa chini wanaweza kuwa kwa advantage kwa Rais William Ruto,
Yes. Advantage kivipi? Kwa sababu
manake watapiga kura mahali ambapo kuna mtoto wao.
you see numbers are not important kama hazikusaidii kupata chenye unatafuta.
Ehe.
Kwamba even if you get a million votes leo na haziwezi kuwa nyingi kuliko mpinzani wako, your numbers are useless.
Yes.
So kwa hii calculation yote ya numbers, unafaa uhakikishe kwamba zile numbers ambazo unazo zinakuwezesha kupita kura. So the small numbers, whether it's tyranny or what, if they are not enough to make you win, then you are wasting time. And Kindiki understands that the mountain is more important as one than when it is split into two.
Alright. Unajua uzuri tumeketi na mtaalamu wa namba. Wakati unasema the small numbers huenda zisiwe za maana, na kuangalia kismile. Umeyaona hayo yote kwa pamoja. FCPA kuhusiana na hilo swala la Kindiki limekuwa likizungumziwa kuanzia juzi hadi siku hii ya leo bado linaendelea. Nimemwona akikanusha, nimeyaona kwenye magazeti na nilikuwa nikifikiria Rais William Ruto huenda akaamua vinginevyo hapa mbeleni.
Sikubaliani na Joakim ya kwamba Kindiki kimo chake kimotoni.
Joakim.
Kidogo naweza sema ya kwamba Kindiki vile tumekuwa na uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, yale ambayo yametokea baadaye ni yale yalitarajiwa. Manake kama mmekuwa na uchaguzi na kama chama cha UDA walikuwa wakijipiga kifua ya kwamba wangeshinda hiyo uchaguzi, ingawa wenye wangejipiga kifua ni watu wa chama ya Jubilee, lakini Kindiki mwenyewe aliongea na akasema yule naibu wa rais wa zamani Atakiona. Sasa baada ya uchaguzi kufanyika vile ilikuwa, ni lazima pressure ifike kwake, na nadhani Riggy G amefanya kazi mzuri kama kinara wa DCP kuhakikisha ya kwamba ameongeza joto sana katika mlima, lakini pia tukumbuke ya kwamba yule ambaye anakuwa naibu wa rais sio tu kuleta numbers. Numbers ni muhimu, lakini pia mnaweza fanya kazi kivipi? Shida kubwa ambayo ilikuwa kati ya Riggy G na Rais William Ruto ilikuwa ile utovu wa nidhamu kati yao. Mara rais anaenda kule anaongea, naibu anaongea kwingine. Kuna yale matamshi alikuwa akiongea kila mara ambaye haikuwa inamsaidia ama kusaidia serikali kuwa na
Mshikamano.
mshikamano, ambapo sasa hiyo ilikuwa ni madhara kubwa zaidi. Kwa hivyo afadhali uwe na naibu rais ambaye labda hatakupa zile kura nyingi, lakini atakupa ile nafasi mzuri ya kufanya kazi, ako na uhusiano mzuri na viongozi wa kutoka kila pembe la nchi, na pia atakusaidia kwa kushawishi kila pembe la Kenya ikufuate.
But the position is not guaranteed. Maanake tayari umeona Linda Ground inayoongozwa na Oburu Oginga. On Monday they had a meeting yenye waliketi all chairmans kutoka kule ODM na wakasema it is DP for us, it's our bare minimum, whether mtakubali ama hamkubali, hapo ndio tuko. Na nikamsikia Simba Arati akisema kama Kindiki anataka kukuwa DP, vuka huko kwetu ODM, we will make you the deputy president.
Nadhani Simba Arati sio msemaji wa chama cha ODM.
Ila ni naibu kinara.
Ni naibu kinara, lakini pia ODM yenyewe iko na shida zake. Manake tangu Sifuna na hiyo timu ingine ihame, wameshindwa kudhibiti msimamo yao. Kama chama safari tatu wamesema hawataki kiti cha naibu wa rais, baadaye wakabadilisha wanataka nusu serikali. Sasa pia wamerudi tena wanataka hicho kiti. Kwa hivyo ODM yenyewe iko na shida zake ambazo inafaa itatue. Tukikumbuka pale nyuma ODM ilikuwa inalia ya kwamba UDA inaingia ngome yake sehemu kama Nyanza. UDA ikapunguza kasi. Baadaye wakawa sasa wameshindwa kudhibiti. Sasa inakuwaje wewe mwanamke umeoleka na bwana ukaenda ukakaa kwake hata umezaa watoto, baadaye ndio unaanza kuweka masharti ya kwamba wewe lazima ulete ng'ombe kiasi fulani huko kwetu, la sivyo nitahama. Hayo masharti ungeleta mapema. Na kinara wa ODM marehemu, na naomba Mungu azidi kulaza roho yake mahali pema peponi, Mzee Raila Odinga, ye mwenyewe alikuwa ameongea na rais na wakasikizana. Kwa hivyo kama kuna mwelekeo yote tofauti, ni ODM iende ikae chini iongee. Lakini nafikiria ya kwamba ile kivumbi ambacho imeletwa na Sifuna ndio kidogo imeleta utatanishi kule magharibi wa nchi, na sasa ODM inajaribu kutafuta mbinu ya kupunguza ile ushawishi wa Sifuna katika eneo ya Western. Kwa hivyo hiyo maneno ya kusema
Umesema hawawezi kupata hiyo DP ama running mate.
Chama cha UDA na serikali ya President William Ruto iko na naibu wa rais.
Naona simu zenu zikiita, lakini sitazipokea kwa wakati huu, nitazipokea baada ya saa 2. Niruhusu nimlete Joakim. Joakim, umemsikia vizuri Omollo akisema chama cha ODM akistahili kuwa kikiomba nafasi hii baada ya kuja mezani wakasema tunataka hii, mara hatutaki, na anasema hawana ushawishi haswa kupata hiyo nafasi.
Hapo naungana na yeye na support hiyo maneno. Hao wangwana wanafaa waelewe kwamba hii Kenya is divided into two parts. That is the western part of it and the eastern part of it. So President anapotoka Uasin Gishu, I believe that is the western part of it. Then the deputy should at least come from the eastern part of it. So we cannot have the presidency concentrated in one area. That is one of the common sense they should be using. The other one ni kwamba wao hawana ushawishi kabisa. Wao wamekuwa sasa wale wanasemaje, mzungu anasema A drowning man will always clutch at a straw. So hao wangwana wanafaa wajue kwamba kile kilichofanya tuwape heshima zamani hawana tena. Sisi Western tunaweza kasirika tuseme wamemhujumu mtoto wetu, kura wasipate. Ya kwamba sisi katika ODM tulikuwa tunapenda mtu mmoja na Maulana amemchukua, ametangulia mbele za haki, hayuko. Hawa wengine ni masangwenya tu wa hii town, hatuwataki, hatuwezi kuwapatia nafasi.
Huwezi kuita viongozi sangwenya wewe, koma sana. Kitu ambacho najua ni kwamba kuna Oparanya ni mtoto wa Western pia, na anakuwa fronted na chama hicho cha ODM.
Unajua mti ambao umetoa matunda mpaka umekomaa umezeeka, huwezi kuendelea tena kusema kwamba utatarajia matunda kutoka pale. Kuna miti michanga ambayo ina matunda ambayo ni tamu. Hii ya kitambo tumeshawacha.
Kuna Joho, if it is to pick someone kutoka upande mwingine wa taifa, kama tuseme Rais William Ruto ametoka eneo lile. Sasa kuna akina Joho ambao pia wanasema we are able to be running mates hapa mbele.
So what's the ability of Joho?
Is he not a leader?
A leader of what?
He is the CS mining.
Yes, an appointment.
Yes.
In elective politics, Joho ali exhaust his grace.
We ni kama hawa watu kidogo wameamua hiki chama cha ODM, especially ODM ya Linda Mwananchi is dead according to them.
No, hiyo pia si ukweli. Naweza sema ya kwamba ndiyo ODM ni kama imedidimia, nguvu yake imedidimia sana sana, tuseme kwa eneo la magharibi. Lakini kuna eneo mingi kama Pwani, ODM bado iko na ushawishi mkubwa. Kuna eneo kama kwa Masai, kuna eneo kama Turkana, kuna eneo mingi kama Western, tuseme Busia, bado wana ushawishi kidogo. Sio mingi sana, lakini bado wana ushawishi. Kwa hivyo huwezi sema ya kwamba ODM imedidimia sana. Nguvu ya Raila yenye ilikuwa inafanya kila mara awe na ushawishi na asukumane na wale viongozi ambao walikuwa wanatoka huku mlima, ilikuwa ni ya kwamba alikuwa na ushawishi katika kila pembe la Kenya. Kwa hivyo ODM bado iko na ushawishi sehemu zingine ndogo ndogo.
Sehemu zingine, lakini sio Nyanza na Western.
Nyanza iko na ushawishi bado zaidi.
Western, that's it.
Western labda, unajua Western pia ina siasa zake. Kuna ile siasa za Wabukusu, wale wanatoka Bungoma kama kina Sifuna na kina marehemu Wamalwa, na kuna wale wanatoka eneo zingine za magharibi kama Maragoli. Kuna hiyo siasa yao ya kitambo yenye haijaisha bado.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nakwambia Joakim,
Kwa nini unasema hakuna?
Hakuna kama hiyo.
ni kwa nini nasema hivyo?
Kwa sababu huko ni nyumbani.
Wacha nieleze kwanza ndio Joakim achangie.
Alijibu ehe.
Kuna wakati Musalia Mudavadi alikuwa anataka awe rais na alikuwa anataka kusimama. Na aliungwa mkono na viongozi wengi kutoka eneo la Vihiga na Kakamega. Hakupata ushawishi yote kutoka eneo la Bungoma. Manake yule mzungu alikuja Western wakati wa kwanza kukuja, wale wakoloni waliingia Maragoli na wakabeba Maragoli kuenda kuwakalia kitako wale watu wa eneo la Bukusu ama wa Bungoma. Hiyo fikra haijatoka kwa akili ya wale wazee wa kitambo, na najua hata kuna vijana wadogo bado wanasema mbona tuungane tu wakati kuna kiongozi anatoka eneo la Bungoma.
Wale ni collaborators. Anakukataza mwenyewe, manake anasema mimi ni Simiyu.
Najua hata kubaliana na hiyo maneno.
Hiyo ni propaganda ya hao wangwana wameunda.
Ehe.
Yeah, vile wanataka kupasua mlima, sasa wanataka kupasua mpaka Western.
Western wanasemanga they have never been united.
We give Raila 80% of our vote. That's unity.
Ehe. Ehe.
So our unity this time round is going to be different. Musalia Mudavadi kutopata kura Western inatokana na yeye mwenyewe. Watu hawajawahi kumwona na kumwamini kwamba anaweza kuwa kiongozi. Even ukiangalia kihistoria, this is a person who was appointed into elective politics. Yeye wakati alikarangwa na akaranga 2002, it took Raila Odinga's hand to bring him back. Yeye alikuwa anataka urais akingojea apikwe jeki na Uhuru Kenyatta na wengine ambao walibadilisha fikra baadaye, wakaona badala tumsupport sisi wenyewe tujisupport. He did not have anything to rally himself around. Kwa sababu wewe ili ukuwe candidate wa maana, you need to have an agenda that unites the people.
You need to have abrasiveness that we can believe in you, because a leader is a protector.
The two are also being proposed and fronted in some quarters kwamba wanaweza kukua running mate wa Rais William Ruto hapo pia mbeleni.
Yes. Kukua nini? Wacha nikupe taarifa. Huyu Musalia Mudavadi 1990 alikuwa waziri. That is 7 years before he was born. Sasa tena saa hii anapewa tena yeye ati anafrontiwa tena. If he did not change the country at the age of 40, what can he do at the age of 70? I'm not saying age is bad, but you didn't show us that you can do anything.
Rais wa Marekani ambaye ameondoka mamlakani amekuwa how old and he made some good changes.
Yes, that is nani?
So what makes you think kwamba pia hawa hawana uwezo?
Mtu ambaye anaonyesha dalili za kutengeneza good changes anaanza polepole. Unapolea mtoto unajua huyu mtoto anaweza kuwa footballer, huyu mtoto anaweza kuwa mtu wa hisabati. Hawa wengine hapana bwana.
Shikilia hapo, niingie katika awamu ya habari. Nikirejea tutaingia maswala ya Sifuna, hiyo movement ambayo wengine wanasema ni ya makaratasi, lakini Wakenya wanasema hapo ndipo tuko sisi, ndio Sifuna. Lakini najua mtu kama Omollo atanipa hesabu hapa mpaka tukubaliane. Kuna kitu ambacho tulikuwa tumekiangazia kuhusiana na siasa zenyewe, mwelekeo wenyewe. Kuna wave ambayo imeibuka na kila mtu ameiona. Ninajua wengi wana maswali mbalimbali. Sifuna, na kuna wale wanasema inawezekana. Lakini kuna wale wanasema tembea polepole kama jinsi ambavyo unasikia. Lakini pia kuna swala la pesa. Najua pesa ni kitu muhimu katika siasa za taifa hili, na umemwona na paybill ambayo pia it's generating some good money. Lakini tukuje kwa wave yenyewe, inadumu, inakaa kudumu, inakaa kuelekea, ama bado ni mapema?
Nadhani hiyo wave ya Sifuna naona inazidi kudumu, lakini ni kwa muda. Na ni kwa nini nasema hivi? Wakati umejiingiza kiwanjani na sasa kila machi inakuelekea, inafika nyakati sasa unaanza kuulizwa maswali ngumu. Na unaona jana Sifuna alikuwa kwenye runinga akiulizwa maswali kuhusu uchumi, na ulikuwa unaona ni kama kidogo hajakomaa kwa mambo ya uchumi.
Nadhani alifanya vizuri ama?
Kwa mambo ya uchumi la, hakufanya vizuri. Na si kusema ya kwamba lazima awe mtaalamu ama kwa mambo ya uchumi.
Ehe.
Kuna yale ambayo unaweza kueleza kwa kifupi tu ni mambo gani haya utafanya.
Ehe.
Manake yeye sio kiongozi tu amejitokeza leo tu kutoka popote. Amekuwa seneta wa Nairobi, amekuwa katika ile kamati ya bunge ambayo inahusiana na mambo ya utumizi wa fedha. Kwa hivyo ni vitu amezishughulikia. Kwa hivyo ni kiasi kwamba lazima achukue muda aelewe jinsi ya kuendesha mambo ya uchumi. Manake vile nilisikiza akiongea kwa kifupi mambo ya uchumi ilikuwa inamchanganyisha, lakini kwa mambo ya demokrasia, mambo ya kuhakikisha ya kwamba haki za binadamu zinazingatiwa, hizo nazo alikuwa anazichangia kwa kikubwa sana. Na hizo si mbaya kuyaelewa, lakini shida kubwa katika hili nchi sio tu mambo ya kutotii sheria ama kutohakikisha kwamba mambo kama watu kutekwa nyara zinazingatiwa, ni hali ya uchumi, na hali ya uchumi pia inachangia kuhusu mambo ya human rights.
Lakini yesterday he was not selling his manifesto.
Sio mambo ya manifesto. Wakati unaongelesha Wakenya, lazima pia watu wajue fikra zako kuhusu mambo ya uchumi ni yapi.
Ehe.
Manifesto itakuja na wakati wake, lakini ile kuelewa kiasi kidogo nilikuwa naona ni kama hajakomaa, na si ati ni mbaya, ako na muda ya kwenda kurekebisha hayo. Lakini cha muhimu tena ningetaka kusema ni kwamba Sifuna amekuwa kama mwanafunzi wa Raila Odinga, na kuna vitu zingine amejifunza ambazo ni nzuri, lakini kuna zingine pia ni mbaya. Raila alikuwa na ugonjwa moja inaitwa Raila phobia ama Raila mania. Kama umtaki umtaki, kama unampenda unampenda. Na ni kwa nini naona hizo tabia ziko kwa Sifuna?
Ehe.
Manake wakati mwingine ukiona analumbana na wanasiasa wengine, anatoa zile hisia zake kwa njia nyingine kali ambayo hata kama atakushawishi atakuacha ni kama hujafurahi. Kwa hivyo kwa kiongozi sio vizuri, manake kesho utahitaji kiongozi mwingine.
Hapo pale nyuma alikuwa anaongea mambo makali sana kuhusu Riggy G. Leo wako pamoja. Na unaona hata wakijaribu kukaribiana bado kuna ile kidogo.
But they say there are no permanent enemies in politics, no friends.
Kweli kweli, lakini ulisikia vile amesema hawezi fanya kazi na President William Ruto.
Joho alikuwa greatest critic.
Lakini mbona wafanya kazi na Ruto?
Na alisema hawezi fanya kazi naye. Lakini kama unaweza fanya kazi na Riggy G na yale matamshi yake yote, mbona usifanye kazi na It's a choice.
It's a choice and interest and
So haiwezi kuwa maneno ya kusema ya kwamba ni mambo ya kutofautiana labda kipolicy. Hiyo ni niseme tu labda mimi sikutaki, na si ati kwa sababu kuna kitu umefanya. Nimekuangalia, nimesikiza mambo yako, ile nia ninayo lazima nikukane. Lakini nikimalizia, labda niseme hivi tena kuhusu kijana Sifuna. Naona nyota yake itang'aa na inazidi kung'aa, lakini kwa sasa 2027 sioni kama
itakuwa ikichipuka.
bado.
Alright, anasema Sifuna ana mengi ya kusoma in short katika yale ambayo anaelezea, na anasema pia asipochunga atabebana na mzigo wa baadhi ambayo ni maovu ama mabaya kutoka kwa mwalimu wake wa kisiasa Raila Odinga. Ila kuna wale pia wanasema hii wave inachochewa from some quarters na si organic.
Ni kawaida, unajua hasidi hana sababu. Ukionyeshwa hii glass ya maji, nikuulize, is it half empty or half full? How do you answer it? It depends with the circumstance. Kwamba kama nina drain the contents of this bottle, then it's half empty. But if I'm filling it, then it's half full.
Optimism.
So I think waves are not important in itself entirely. Cha muhimu sana is how you use the wave that you have. How do you emerge out of it? How do you build a lifelong currency from the one-time wave that you get? So for my brother Sifuna, it's his choice to make. Right now, what he does defines his future in his entire life. This is his break or make moment.
Do you think he has what it takes to be the president of this country?
Then that has a lot of meanings to accrue to it. What do you mean, what it takes? Like wakati tunaenda kupiga hii kura, what are we voting for? Wakati tunasema Ruto must go, what does that represent? The question of the election. Hii election ina swali gani? Na mwenye anajibu ni yupi? So from where I sit, there are things we need to consult more. And Sifuna is my brother. I will give him a call and talk to him about a few things. Kwa sababu ugonjwa ambao tunao na ni lazima utibiwe 2027 ni kwamba Wakenya lazima wapate uwezo wa kiuchumi ambao unawawezesha kuishi maisha ambayo si ya kuhangaika. Ya kwamba ndugu mmoja wakati anahesabu mamilioni, let the poorest Kenyan be counting his few thousands. Wakati huo ananunua Range Rover, wacha Mkenya mwingine awe anaweza afford kutumia bodaboda bila kusumbukana. So ndugu yangu Sifuna, I wish him well in his endeavors.
Kuna wengi wanasema ama baadhi ya wale ambao ni wakosoaji wakuu wa mtindo na mfumo huu wake Sifuna wanasema Raila Odinga had the numbers hapa kwa kiwanja, lakini ikifika kwa kupiga kura inakuwa hizo numbers hazitranslate kutokana na kile ambacho tuliona kwa numbers za rallies. Na wanasema hii especially kwa vijana ni kitu ambacho huwezi kuamini kwamba it's a new voting block which has not been tested. Na wanasema pia huenda isikuwe ni kura.
Naelewa na ni muhimu wakati mwingine vile vile wazungu wanasema when you walk in the footstep of a great man, you are more likely to become greater, because utakuwa unajifunza from the mistakes of the great man, and great men make great mistakes Which serves as great lessons in our lives. Sasa ndugu yangu Sifuna has a privilege, having walked in the footsteps of a great man. He should derive very great lessons. What stopped Raila from achieving what he wanted should be the lesson to my brother. But anyway, a year is a very long time. And I can tell you, so much is still in the offing. Bado mambo bado.
Mambo bado.
Lakini vile vile yeyote atakayekuwa rais wa nchi hii, iwapo swali la uchumi hatalishughulikia, one year will not pass kama Wakenya hawajaanza kusema you must go. So mimi huwa nasisitiza kwamba victory ya Wakenya isiishie kwa ballot. That even as we celebrate having won in 2027, what does that mean for posterity?
Swala la huo uchumi ambalo umekuwa ukilizungumzia, najua pia party leader wako amekuwa akilizungumzia. Is it something which can be resolved within one year after you've been elected? Manake it's a big baggage.
It depends with who is the president. Ukipata the right president, it will be resolved the first day he is sworn in into office.
How?
Inahitaji kitu inaitwa executive power and the goodwill of the executive. Their willingness to solve this problem. Si kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. The reason mbona hakijafanyika ni kwamba wale ambao tunatarajia wasuluhishe hiyo shida walichangia kuleta shida yenyewe. So ukiwaambia wasuluhishe hiyo shida, utakuwa unawaambia kwamba waji investigate, waji incriminate na wajifunge. Haiwezekani. So you need somebody with no tied hands.
Lakini tueleze ni vipi, tuseme Sifuna amechaguliwa mwaka ujao ama party leader wako Jimmy Wanjigi amechaguliwa mwaka ujao, siku ya kwanza, tuambie vile atafanya.
Jimmy Wanjigi. Executive order number one my party leader will make after being sworn in is that we've suspended all debt payment pending an audit. We will only pay what is legal to us. Chenye ambacho walikopa bila kutumia sheria ya Kenya, hiyo si deni ya Wakenya.
Hatakuwa kwa ofisi baada ya wiki moja, atakuwa ameenda nyumbani.
Sasa nani atampeleka?
Wakenya.
Wakenya hawa ambao unawaambia wewe usilipe.
Siku yenye atatamka maneno kama hayo, keshoe dola itafika milioni 200.
Sasa dola inafikaje milioni mia mbili?
Sasa ikishafika, wacha investor confidence.
What investor confidence? Do we have investor confidence right now?
Yes.
Uzuri na waachie huyu ni
Tunayo.
No, let me
mwanauchumi.
Tunayo.
ask you. Let me ask you.
We have the highest dollar reserve.
You see, our question has nothing with the dollar reserve. Our question, tunataka kuestablish what is legal to us. Something that is not legal to us, we will not pay. So, for example, let me give you an example ya ile deni ambayo walichukua illegally that qualifies not to be paid. December 2025, wakati tulikuwa tunaenda kuruka mwaka, serikali ya Kenya ilienda ikakopa 28 billion that was not approved by parliament. Lengo ya kukopa ati kufacilitate 100% transition ya grade 10 learners, kwamba mzazi hafai kulipa hata ndururu mtoto wake wa grade 10 kutransition to senior school. Wakati walikopa hiyo pesa, again parents went back to their pocket. Hiyo deni ambayo walikopa 28 billion was not approved by parliament. It is nowhere in our budget. So how is that our debt?
Do you have any records zenye zinaonyesha kwamba hiyo pesa haikutumika within the systems of government?
Sasa kujua hii mambo ni rahisi. Sheria yetu inasema unakopa kivipi, kwamba wewe you have to borrow anything that is going to increase the public debt, it has to be in the budget. Ya kwamba ile document ilipelekwa bunge na Mbadi inafaa kuwa ime itemize everything, kwamba tutakopa shilingi kiasi fulani kwa lengo fulani. So if you end up borrowing outside that stipulated budget, then you've Borrowed illegally. The most important thing chenye kinakulazimisha wewe kama mwananchi wa kawaida ulipe hiyo deni ni approval by parliament.
Niruhusu nirudi hapa kwa FCPA. Mambo mazito hayo. Nimemsikiza Wanjigi not once not twice akipeana hiyo analogy ya Joakim, jinsi ambavyo tunaweza kutoka katika deni ambalo ndio mzigo wetu mkubwa katika taifa hili la Kenya. Na wanasema rais ambaye atachukua mamlaka, endapo tunataka kubadilika kama taifa, we have to pay what is legally, or rather what is legally borrowed.
Unajua kuna siasa ile watu wanaongea katika vyombo vya habari. Jimmy Wanjigi ni Mkenya na anaelewa sheria. Na kama kuna pahali anafikiria ya kwamba kuna sheria imekiukwa, kazi yako kubwa kama Mkenya ni kutengeneza yale stakabadhi zote zinaeleza jinsi unafikiria sheria haijafuatwa na kuenda mahakamani na kupata idhini ama kupata oda yenye inasema hii na hii sio halali na serikali inaamrishwa na koti isilipe deni fulani. Hiyo ni sawa.
Serikali gani ya mrisho hii ya William Ruto?
No, wacha nikwambie, hakuna serikali yote imechaguliwa hapa Kenya, iwe ya Kibaki, iwe ya Uhuru, iwe ya Ruto, ambayo unaweza sema kuna hii sheria ilipitishwa na wamekosa kufuata, na ukikosa kufuata baadaye lazima kuwe na consequence. Lakini kwanza kabisa enda udhalilishe hiyo maneno kwa koti, isiwe tu maneno ya kutembea nao kwa vyombo vya habari.
Kama FCPA anavyosema Joakim, inawezekana tukafanya audit ya deni letu bila kulilipa.
Yes.
Mwanzo tunasimamisha kulipa, ndio tu audit whatever we borrowed, ndio tuendelee kulipa.
Hiyo ndio mojawapo ya yale mambo ambayo tulisikiza 2024 wakati wa hiyo maneno ya finance bill ya 2024. Na kuna kitu ilisemeka wakati huo ya kwamba tufanye audit ya public debt.
The 10 point agenda.
Na wakati ilisemekana hivyo, William Ruto aliongea na Wakenya na akasema, basi mimi kama rais niamrishe na niweke komiti ya wataalamu waende waangalie kweli hii deni iko namna gani. Akaweka komiti ya kagazeti. LSK na viongozi wengine walienda kotini wakasema hiyo ni kazi ya Auditor General.
Yes, which they were right.
Walisema hiyo ni kazi ya Auditor General, ifanye kazi yake. Wako kwenye bunge hawa viongozi. Hakuna mtu yote kwenye bunge ameita Auditor General tuambie fanya hii kazi tupatie ripoti baada ya muda fulani. Isitoshe, Auditor General amefanya kazi yake na kila mara anapeana ripoti ya zile madeni tunazo. Ndiyo kuna madeni ingine tumekuwa nayo kama Wakenya ambayo inafaa tudhalilishe, tujue ni ya kweli ama ni ya uongo. Manake tulipewa kama example ingine, kuna wakati nilisikia rafiki yangu Cyprian Nyamwamu akisema ya kwamba 1975 tulikopa deni ya kujenga kampuni ya mbolea. Hiyo deni haikufika, hiyo kampuni haikujengwa, lakini bado tulikuwa tunalipa deni yenye inahusika na hiyo kampuni. Madeni kama hayo sio vizuri Wakenya walipe. Lakini cha muhimu ni kwamba wewe kama kiongozi ambaye anastahili ama una dhamira ya kuwa kiongozi siku za usoni, ni vizuri uchukue hatua
Yes.
Sasa wacha nimuulize swali.
kama Mkenya.
Swali. Kulingana na katiba yetu, serikali inafaa ikope kwa nini?
Kukopa deni kwa sababu ya maendeleo ya nchi. Kwanza kabisa, kabla ukope deni, kuna ile budget unapitisha.
Okay.
Hiyo budget inasoma kwa parliament.
Yes.
Budget itasema ile nia yetu ya kutumia fedha tuseme ni hivi na hivi.
Ni hivi na hivi.
Jinsi ya kuigharamia, tunatarajia tutasanya ushuru kiasi fulani, alafu tukopeshe kiasi fulani.
Yes.
Ndio tu gharamie hiyo budget. Mara nyingi unapata ya kwamba ile fedha ulitarajia kusanya hujasanya. Na ile budget bado pia unazidi kugharamia. Sheria pia imekukubalia kufanya variation ya budget ukitumia article 223 kwa yale ambayo haungetarajia.
But lazima iwe within a limit. I think it's 24, there's a percentage yenye unaweza kopa, lakini within 3 months lazima upeleke hoja bunge ili kudhalilisha hayo, Kuratify.
Ili kuratify.
Lazima bunge iratify.
Yes.
Kwa hivyo kama una
Sasa swali nyingine, kama umeenda ukakopa bila kupeleka hiyo hoja bungeni ili ipitishwe, hiyo ina maana gani kwa Wakenya?
Unajua jinsi serikali inakopa pesa ni kama auction tunafanya kila wiki. Bora tu kwa mwaka, mwisho wa msimu wa mwaka moja, ile fedha imekopeshwa yote ikilinganishwa na ile ambayo ilipitishwa kwa budget, lazima iwe within that range. Hiyo ndio sheria.
Okay, sheria inasema hivi.
So wewe kama unataka kupinga ile mkopo wa serikali, enda utuletee. Enda ufanye figa zako, utuonyeshe hii ndio budget ilipitishwa, hiyo ndio fedha ilisanywa, hiyo ndio pesa ilikopeshwa kwa mwaka, imepita na kiasi fulani.
No, the reason why tunauliza, we are speaking about numbers. Na numbers ziko very stubborn that they have to make sense.
Yes. Yes.
And I'm using the latest example in our budget. Hii tumepitisha mwezi wa 6.
But if you borrow money in this
No. Just listen. Hii budget ambayo tunapitisha mwezi wa 6, our projected borrowing is 1.1 trillion, si ndio?
Yes.
Our development budget is how much? 760 billion. Sheria inasemaje kuhusu pesa za kukopwa? It should be strictly for development.
Development.
Yes.
So development budget is 760, but we are borrowing 1.1.
Yes.
Why do we need the extra 340 billion? Which means we are going to use the 340 billion on recurrent expenditure that utatumia kulipa mishahara, kuweka gari za waheshimiwa mafuta, kufanya operations and maintenance. Kikatiba, that's not right.
Hujaelewa hapo.
No, I'm not speaking pursuant to what you spoke. Najaribu tu kuestablish watu wajue kama katiba inasema unafaa ukope tu kwa sababu ya maendeleo.
Unakopa hiyo.
Yes. Wewe uko na budget ya 700 billion, lakini umesema utakopa 1 trillion. Why do you need 1 trillion when your development is 7?
Hii pesa ya juu ndio kitu ambacho anaulizia wakati ambapo tunakopa.
Nitakujibu hivi. Wakati unasikia tunapanga kukopesha tuseme bilioni 1.1, trilioni 1.1, na budget ya maendeleo ama development ni bilioni 700. Kwa hivyo ni kama ukiangalia kijuujuu utaona ni kwamba tumekopesha bilioni 400 zaidi. Lakini pia katika ile bajeti tumepitisha malipo ya deni. Deni kiasi cha 1.5 trillion kwa hiyo budget.
So
Hiyo deni, sikiza tu kwanza, kiasi kubwa cha hiyo deni tunalipa ni deni naenda tunalipa wawekezaji wa nje, wengine ni hapa nyumbani. Na hiyo deni kiasi chake kubwa pia kimetumika kwingine kwa mambo ya development. So ni vigumu kusema hiyo pesa yote ingine haikuingia kwa mambo ya development. Kwa hivyo
In short, unasema hatuwezi kukopa pesa ambazo zinatoshea kile ambacho tunahitaji.
no. No. Ndugu yangu
sheria ni rahisi, sheria ni rahisi.
my brother is misleading the nation and I have to call him out.
How?
Debt is tax in advance. You don't borrow to pay debt. Kwamba kama tuko na projection ya 1.5 trillion ya kulipa deni, unatumia ushuru. Haufai kukopa ulipe deni. You don't borrow from Peter to pay Paul. That's against the law. You only pay. That's why the first charge on the consolidated fund ni debt payment. Unaelewa? Haufai kuniambia kwamba tulikopa 300 billion to pay some loan that was maturing. That's against the law. That's why I was asking, why are we borrowing an extra 400 billion? Yet our development is 700.
But do you agree kwamba pia tuko na madeni mengine mengi zaidi?
Niko na agree kwamba madeni yote ambayo tuko nayo since independence up to today, according to the control of budget, ni 2.82 trillion, 12.82 trillion. 12.82 trillion.
Which means when we look into our economy, tunafaa tuone maendeleo worth
12 point
82 trillion. Wacha tena nikushangaze, for the past 14 years we have used 10.2 trillion to pay debt. So hii deni ukiangalia, kama tumetumia 10.2 kulipa deni, tuko na deni ya 12.8. Put them together, it means in the last 14 years we have had a debt of 22.8 trillion. Actually 24, 22 years, 22.8 trillion.
Trillion.
But when you look into our economy, look for projects that come close to our debt portfolio. It's nowhere.
No, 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 no. Yes,
Uhuru Kenyatta kwa miaka yake 10 alikopa 8 trillion. Out of the 8 trillion, only 2 was approved by parliament, which means 5 was borrowed outside the law.
Wacha nimuulize swali. Kila budget ikisomwa,
Yes.
wacha niangazie miaka 10 za Uhuru.
Yes.
Kila budget ambayo ilisomwa kwa bunge kwa hizo miaka 10 ilikuwa na deficit.
Yes. Yes.
The average deficit kwa kila budget ilikuwa bilioni 700.
Yes.
That was the average deficit kwa kila
Deficit.
Ukweli?
budget.
Yes.
Pengo ambayo ilikuwa inajazwa na deni.
Yeah.
Tusikizane hapo kwanza.
Yes.
Manake kama uko na ushuru na una budget na hiyo budget yako inazidi ile ushuru unasanya, tofauti ni deni.
Yes.
Kwa miaka 10 kila mwaka umekopa 700 bilioni. That is 7 billion. Ongeza na ile 1.8 trillion ambaye ali inherit kwa Kibaki. 8 trillion.
So let me ask.
Hakuna cha kushangaza.
No,
Hata saa hii kwa hii awamu ya Uhuru, ya Ruto, kila mwaka tuna average 1 trillion deficit on average. Tuko miaka ya 4.
I wish ningekuja.
8 trillion, sikiza tu kwanza. 8 trillion ukiongeza trilioni 4, you are already in 12 trillion. Kwa hivyo ukisikia mtu anashangaa, hata wao viongozi wamechaguliwa, ya kwamba imefikaje deni yetu imefika 12 trillion, na kila mwaka wanapitisha budget ambayo ina pengo la trilioni 1.
Trilioni 1.
So nikuulize swali.
Na hii pengo, uliza swali.
Uhuru alitumia pesa ngapi kulipa deni for his 10 years? You've said he borrowed 7.
He borrowed on average 7 trillion.
Very nice.
Yes.
Plus the one that he inherited, which makes it 9.
He inherited, Uhuru was elected president when our public debt was 1.8 trillion.
Okay. So let's add 1.8.
Yes. Yes.
Roughly 9.
It's about 9, which is actually the debt he left.
9 trillion.
Ukiongeza
I understand. But how much did he use for the 10 years he was in office kulipa deni?
What do you mean, how much?
In his 10 years in office, alisema ametumia pesa ngapi kulipa deni?
No, it's very simple to calculate. Unaweza
No, no, no. It's not about calculation. It's about the records that are there.
Record ile ziko, ndio nakwambia, ukitaka kujua ni pesa ngapi alitumia kulipa deni, chukua zile bajeti 10 za Uhuru, toa zile debt service, ile interest, utajua ni yes.
Ni five, in short, it's 5.6 trillion
Ndizo pesa ambazo alitumia kulipa.
alitumia kulipa deni. So our brother inherited a debt of 1.8. Si ndio? Akakopa 7, which is 9. But used 5.6 to pay debt.
No, but that is simplistic analysis. Unajua kuna madeni unachukua leo, unaanza kulipa baada ya miaka 15.
Okay. No, I agree. I agree.
Sikiza, kuna ile deni uko nayo, the principal imekwama na unalipa tu interest for the next even 10 years.
So let's say,
Yes. So huwezi leta simplistic analysis hapa.
ngoja, let's say deni ambayo ni yote 9 trillion, si ndio? 5 trillion is how much percent of 9 trillion? If we are to say that is interest, then how much interest?
Nataka tusaidie Wakenya ili waelewe hii maneno.
Ni kama nitawaita siku ya deni.
Yes.
Tuangazie tu deni pekee.
Uko kwa nyumba yako. Mshahara yako kila mwezi uko na 100,000.
Uko na deficit.
Lakini ile budget yenye nafaa utumie kwa miezi ni 120,000. Seme hivyo, nipane mfano. Kila mwezi unapiga budget ya 120,000. Ile mshahara unapata ni 100.
So every month you have a deficit of 20.
So every month uko na deficit ya 20.
Deni ya 20.
Unakopesha hii 20. Unasikia? Mwezi ujao pia hivyo hivyo. Baada ya mwaka moja ama tuseme baada ya miezi 10 utakuwa umekopesha shilingi 200,000.
yenye umekopesha kwa hiyo muda.
Yes.
Pia kwa hiyo muda hii deni umekopesha iko na interest yake.
Iko na interest. Ehe.
Unaelewa?
Ehe.
Kwa hivyo ile interest unakuwa ukilipa. Hiyo interest kwa miaka 10 ikiunganishwa yote labda ni 100,000.
Ehe.
Sasa huwezi sema ya kwamba kwa vile interest yako ikiongezwa na ile pesa umekopesha yote 200,000, sasa tuanze kuangazia ya kwamba mwezi wa kwanza ulikopesha 20, ukarudisha 20, ukakopesha 20 tena, ukarudisha tena hivyo hivyo. Sasa tusanye zile ulikuwa unalipa ukikopesha, ndio tuseme hii ndio kiasi ya pesa unayo.
Yes.
Swali yangu ya mwisho kwa hii mada.
Ehe.
Then you have to establish, according to your argument, all the money we've paid is just interest.
What I'm saying is simple.
We've not paid any principal.
Chenye nasema ni kitu moja simple hapa, na nataka tuelewe. Ukichora budget ya 4 trillion kama vile William Ruto amechora, na unasanya 3 trillion, unaenda kukopesha trilioni 1, hata tupige hesabu gani, baada ya miaka 10 utakuwa umekopesha bilioni 10.
Yes.
In 10 years you'll have borrowed 10 trillion.
No, you are not answering my questions.
No, I'm getting to where you need to get. You know, unajua kuna ile base, ile argument inaanzia. Manake kama nchi kuna ile maximum. Ile budget imechorwa yote ni kiasi fulani. Ile ushuru imesanywa hiyo miaka yote ni kiasi fulani. Ile pengo tumekuwa nayo kwa miaka 10 ni pengo kiasi fulani. Na ndio nakwambia hata urudi kwa hizi breakdown useme oh, amelipa hii bilioni 100.
No, which is very important. You see, you are trivializing this discussion.
The total, no, it's you is doing unafanya vodo mathematics bana.
All right, all right, all right.
Hapana.
Nitawaita siku nyingine ya deni, manake hii deni it looks like ni kitu ambacho hatuwezi kukamilisha with even one show. Niruhusu nirudi kwa siasa.
Yes.
Sifuna, umekuwa ukiuliza kwa sauti hapo ama ametolewa katika kamati ya CPAC, ni ukweli. Senate County as the Public Accounts Committee. Osotsi pia amebanduliwa kama mwenyekiti wa kamati hiyo ya CPIC na akapelekwa, sijaangalia huyo amepelekwa wapi, lakini najua Sifuna amepelekwa Agriculture, Livestock and Fisheries. Huko ndio ameambiwa akachunge wanyama.
Akachunga wanyama.
Na ndio hivyo wamesema ni mabadiliko mengi. Nafasi yake pia ilipewa Eddy Oketch last week. Ni baadhi ya mabadiliko ya wale ambao wanaonekana kuegemea upande wa Linda Mwananchi, lakini yana umuhimu wowote?
Mimi ile naweza waambia wale ambao wanafanya mambo hayo, they are wafanye haraka because they have 12 months in office.
Umewambia waharakishe, hakuna kitu chenye ni kikubwa.
12 months is not a long time.
Haya, acha tusikie kwake Omollo.
Nadhani hakuna tofauti hizo komiti, unaweza kuwa katika kila komiti. Tuseme ukinyang'anywa nyadhifa ya kuwa mwenyekiti wa komiti, labda tuseme hayo sio mzuri, lakini kutoka komiti ingine kwenda ingine, zote ni komiti za bunge.
But kuna zile ambazo ushawishi, na Sifuna unamjua vizuri akipatana na magavana, you
Kuna zile ziko na ushawishi umuhimu.
Sasa inaweza kuwa ni ushawishi wa kuhongwa, sijui.
could see the impact.
Kuhonga nini?
Sijui kama hiyo ndio ushawishi.
Kuna
No.
Kila komiti na umuhimu.
bana.
Ehe, kwa hivyo hauoni,
Unataka kuniambia ukulima haina umuhimu?
ehe, kwa hivyo hauoni shida yeyote.
No, inayo. Sioni shida.
Osotsi ametolewa kama chairman akapelekwa huko.
Manake hata CPAC nikikuambia hivi leo, hao magavanas wote, umesikia Nairobi County iko na deni ya bilioni 5. Kuwa na deni kiasi hicho, unajua inamaanisha nini? Inamaanisha ile budget ya counties haitengezwi kwa njia mwafaka. It's poor budgeting. Own source revenue wanaangazia kwamba watapata bilioni 20, alafu wanasanya bilioni 12 na wao unapewa kandarasi. Ni ubadilifu wa hawa magavana na ni jukumu la Senate.
Kwa hivyo lakini hii kamati at least inasaidia pia kuona ni jukumu lao, lakini ukiweka watu ambao pia hawaelewi mambo mengi katika kamati hiyo,
Wacha nikwambie, kosa la kwanza ni hivi. Wewe kama gavana umechaguliwa, umejua ya kwamba utasanya bilioni 10 kama ushuru na unaangazia kwa budget utasanya bilioni 15.
they are learning from the best national government.
Wakati when you don't do that, government, national government labda iko na kiasi itasema siwezi sanya hii nitakopa.
Yes. Ehe.
Wanasema kwa budget yao watakopa. Wewe useme utakopa, inamaanisha unataka kukopa pesa kwa Mwenye kandarasi akose kulipa, awe na pending bills, watu wajinyonge. Alafu ikifika Senate, wakati unahojiwa unasikia bado unauliza hii deni utalipa lini? Mbona wasipitishe sheria ya kuhakikisha ya kwamba budget ya county government yeyote isipitishe ile uwezo ya hiyo county ya kusanya ushuru?
Okay. Rais William
And who should be doing that? It's the county,
Bunge la
Ni county assembly na
county assembly.
na Senate.
Senate. Wote sheria ambayo itaangazia ni ya Senate, sio assembly, na itafuatwa na county zote.
County assembly should be the ones.
Ni kipi ambacho kimetufanya mpaka wakati huu hatujakuwa na sheria yenyewe?
Kwa sababu
Upotevu, watu hawajui kazi yao.
no, wanajua ni vile hiyo kazi inawaondolea chakula kwa meza.
Hao watu wanaleta briefcase kila mara, unasikia mara mtu ameleta briefcase akitaka kuhojiwa kwa
It's
Hamuna ushahidi, you know.
Senate.
conflict of interest.
Wanasema hivyo.
Hamna ushahidi, you know. Rais William Ruto amekuwa akisema hawa wangwana nitawamalizia mapema. Joakim, inawezekana?
Haiwezekani abadan katan.
Why?
Kwa sababu William Ruto anajua vile alikuja kwa kiti. He knows how he came and he definitely knows that's how he will live.
William Ruto atachaguliwa tena tena kwa kiasi kubwa sana. In fact, ukiniuliza labda atapata, akikosa kupata asilimia 60 ile ya Kibaki ya 2002, bado nitakuwa nimeshangaa.
Hizo namba zitatoka wapi?
No, Nyanza wanaweza mpatia.
Wacha naweza kuonyesha kwanza.
Ninajua nikianza huu mjadala sina time, sina time.
Wacha nikueleze. Wacha nikueleze.
Ni 58, siwezi kuendelea. Lakini nitawaita Joakim bado na FCPA.
Namba ziko.
Yes.
Nitawaita kwa mijadala miwili. Moja ya deni na nyingine ya idadi. So nataka muende mresearch on numbers, msilete hapa.
Yes.
Kuna wale wanaita tyrant of small numbers.
Yes.
FCPA najua ni mmoja wao.
Namba ziko.
Na pia kuna mwingine, wengine wanaamini namba za tribes zile kubwa.
Yes.
Ziekeni pamoja tukiangalia IEBC jinsi iko registered na kisha tuone hapa mbele.
Yes.
Ziko hapa, niko nazo hata sasa hivi.
Asanteni kupata Asanteni kupata nafasi kuzungumza nami siku hii ya leo.
Thank you very much.
Asante.
Naondoka, jina langu ni Liz Mtukule.